Shalom, shalom. Huu ni ushauri wangu kwa Chama cha Mapinduzi na serikali. Najua nyinyi ndio mmeshika dola. Naongelea kuhusu upinzani. Wapinzani ni watu muhimu sana kwenye siasa. Na upinzani ni roho. Upinzani ni roho. Kwa hiyo CCM na serikali mungeruhusu Chadema ingie kwenye uchaguzi. Mungekaa kwenye reform zao, mzungumze yaishe, muingie kwenye uchaguzi, kwa sababu mnapokuwa hamna upinzani nje, kinachotokea, kwa sababu ile ni roho inaingia ndani yenu, mnapingana kwa nini? Yaani kinachoenda kutokea sasa kwenye siasa za mwaka huu, kwa sababu upinzani ulioko wote hauna nguvu. ACT Wazalendo, ukiangalia kile cha Chaumma, yani CUF, hamna nguvu. Yani watu waliokuwa na nguvu ya kupambana au kushindana CCM ni Chadema, lakini sasa ndio inapigwa spana kila kona. Zamani ngezani CCM mungeishauri serikali ifanye mpango wa kuingia kwenye reform, rekebisha ambayo inaweza kurekebishika, alafu muingie kwenye uchaguzi na wapinzani, kwa sababu ninachowaambia ndio hiki hapa. Endapo hamtaruhusu wapinzani wa ukweli wawepo kwenye siasa za uchaguzi ujao, ile roho ambayo ingia kwa wapinzani wapinge ninyi inaenda kuingia kwenu ninyi wenyewe. Utashangaa mnapingana ninyi kwa angalia sasa ilitokea Mtwara, watu wanarudisha kadi, wanarudisha pikipiki, mabaiskeli. Kwa hiyo utakuta mnajipinga nyinyi wenyewe. Kwa hiyo ningeshauri maliza haya mambo ya Chadema, muingie kwenye uchaguzi, mshindane kabisa level sawa. Alafu sasa ili hiyo roho isiwasumbue nyinyi kwenye chama chenu. Maana mkiacha hivyo, angalia ACT Wazalendo wamemuinua mgombeaji wa urais. Ni wa kwenu, Mpina ni wa kwenu. Katoka kwenu, kaenda ACT kagombea urais, ataka wapinge ninyi. Angalia Polepole ni wa kwenu. Angalia Gwajima ni wa kwenu. Angalia nini sasa kule bwana mmoja to mchungaji Malisa kule Moshi ni wa kwenu. Kwa hiyo ile roho huwa iko hivi, ikikosa pa kufanya kazi inaingia kwa watu wenyewe. Kwa waruhusuni wapinzani muingie kwenye reform zao, rekebisha rekebishika, waingie kwenye uchaguzi. Lakini wasipoingia, hiyo roho itahamia ndani ya CCM, itawafanya ninyi kwa ninyi mtafunane kwa hali ya ajabu sana. Nilikuwa naona juzi kama ni kweli sijui, lakini kuna watu tu wanasherehekea kifo cha Ndugai. Yaani watu ni wa CCM wale wale, kwa sababu Chadema hawagombei. CCM wale wale wanainuka watu tena wanasherehekea kifo cha Ndugai. Biashara gani sasa ya ajabu sana namna hii? Kwa hiyo mimi ningewasihi kwamba kaeni mezani mazea mambo, and then mwingie kwenye uchaguzi ili roho isifanye kazi CCM, ili roho ifanye kazi kwa wapinzani. Mungu awabariki.